Shirika la Afya Duniani linatafsiri afya kama ni hali ya kuwa vizuri kiakili, kimwili na kijamii, na sio tu hali ya kutokuwa na magonjwa. Tafsiri hii inaitazama afya kama ni jambo linalopaswa kuangaliwa kwa mtizamo zaidi ya mmoja. Tafsiri hii inatazama afya kama rasilimali muhimu ya maisha yetu ya kila siku. Rasilimali ambayo inaweza kukusaidia kuleta uwiano baina ya maisha yako na jamii inayokuzunguka. Katika mtizamo huu, afya imegawanyika kwenye makundi ya aina kadhaa. Aina hizi tatu zikiwa ndizo ambazo hujadiliwa kwa marefu zaidi: afya ya akili, afya ya kimwili na afya ya kijamii. Mambo kadhaa yanaweza kubashiri uwezekano wa mtu kuwa na afya nzuri au uwezekano wa mtu huyo kupata magonjwa muda wa mbeleni. Mambo hayo yanaweza changiwa na vitu vifuatavyo. Jambo la kwanza ni mazingira mtu anayoishi, ikiwemo kazi mtu anayofanya, kama kuishi karibu na viwanda au kufanya kazi migodini na kuishi maeneo yenye uhaba wa maji safi. Vyote hivi vinaweza tengeneza magonjwa kwenye mfumo wa hewa au kusababisha magonjwa ya mlipuko. Jambo la pili ni mtindo wa maisha mtu anaoishi, kama kufanya mazoezi au la, kiwango cha pombe mtu anachokunywa, ama starehe na vilevi mtu anavyotumia. Mfumo huu wa maisha unaweza sababisha matatizo ya kiafya kwa haraka au kwa wakati wa baadaye. Jambo la tatu ni urithi wa vinasaba kutoka kwa wazazi. Hii ikijumuisha maradhi, na inaweza sababisha maradhi ya kurithi kwa watoto kutoka kwa wazazi wao. Jambo la nne ni tabia ya mtu binafsi, marafiki anaowachagua au mazingira anayoamua kuishi. Jambo la tano ni uwezo wa kipato cha fedha. Uwezo wa kipato cha fedha pia unaweza athiri mtu kudhurika na aina fulani ya magonjwa au maradhi ambayo mtu huyo angeweza kuyazuia. Jambo la sita ni ukaribu wa huduma za afya, umbali ukiwa kikwazo katika zuio la matokeo mabaya ya ugonjwa. Jambo la saba ni mila na desturi. Mila na desturi kama ukeketaji, zuio la aina ya vyakula kwa jinsia fulani ama tabia za kulisi wake, vyote vinaweza kumsababishia mtu magonjwa kwa haraka au kwa wakati wa baadaye. Jambo la nane na la mwisho ni kiwango cha elimu ambacho mtu anacho. Kiwango cha elimu kinaweza kuchangia katika kupata au kuzuia magonjwa, kwani maarifa yana mchango mkubwa katika kuboresha afya za watu na kuzuia magonjwa ya baadaye. Vyote hivi vina mchango muhimu katika ujumla wa afya ya watu, hasa kama vikifuatwa na kuzingatiwa, aidha kwa msaada wa watu binafsi, serikali au taasisi za afya. Mtizamo kuwa mgonjwa ni mtu tu anayeenda ama kulazwa hospitali unaondoa ukweli kwamba kuna watu wengi wana matatizo ya kiafya na wako hatarini kupata shida za kiafya, lakini hatuwachukulii kama wahitaji wa tiba katika mazingira yetu au kuwaweka katika mpango mkakati wa kuwaondolea tatizo hilo. Tukichanganua afya ya kimwili, inazingatia sana hali ya kutokuwa na magonjwa au hali ya maumivu. Afya ya kimwili inaangalia mambo mbalimbali kuanzia chakula, mlo kamili, uzito sahihi wa mwili, afya ya kinywa, usafi na kiwango cha usingizi mtu anaopaswa kuupata. Hivi vyote vina mchango katika afya bora ya kimwili. Afya ya kimwili ni muhimu kwa afya nzima ya kiujumla. Tukiangalia afya ya akili, yenyewe huzingatia afya ya hisia, saikolojia ya akili na vile mtu anaishi salama na jamii yake inayomzunguka. Inatazama mawazo yetu, vile tunahisi na vile tunaishi matendo yetu. Inatabiri namna tunavyopaswa kuitikia na kutafsiri mwingiliano wetu na watu ama vitu vilivyoko kwenye mazingira yetu. Mambo mengi huchangia katika ubora wa afya ya akili. Vitu hivi ni kama ifuatavyo. Jambo la kwanza ni muundo wa kibiolojia wa ubongo wa mtu. Muundo wa kibiolojia huu unaangalia vinasaba vya mwili na uwiano sahihi wa kemikali za ubongo. Jambo la pili ni mapito ya maisha mtu aliyopitia au anayopitia. Iwe ni unyanyasaji au maumivu ya kihisia mtu aliyoyapata kwa kuishi na familia, ndugu au watu waliomzunguka. Jambo la mwisho linalochangia afya ya akili ni historia ya magonjwa ya akili katika familia. Hii inaweza kuongeza uwezekano wa vizazi vinavyofuatia kuweza kurithi magonjwa hayo. Njia za kuzuia afya mbovu ya akili na magonjwa yake ni kama ifuatavyo. Moja ni kupata msaada wa kitaalamu haraka unapopata changamoto yoyote inayoweza kuathiri afya ya akili. Pili, kuishi vizuri na watu wanaokuzunguka, kuwa na marafiki sahihi, kushirikiana na jamii yako inavyopaswa. Tatu ni kuwa na mtizamo chanya juu ya maisha, Kuamini kuna mambo mazuri yanayoweza kuja na changamoto zote tunazopitia. Nne, kusaidia wengine, kuchangamsha mwili, kulala muda wa kutosha, kuepuka vileo na kutengeneza mfumo mzuri wa kuweza kukabiliana na changamoto za maisha. Tukija kwenye afya ya kijamii, tafsiri yake inaangalia uwezo wa mtu kuweza kutengeneza mahusiano sawia yenye umuhimu na watu wengine. Mahusiano haya lazima yawe na mwingiliano chanya. Lazima yalete msaada na maana kwa wahusika wote. Vile unaishi na kuhusiana na watu wengine inachangia sana kwenye afya ya kijamii. Afya ya kijamii ina mchango kwenye afya yako ya akili, ambayo pia inaweza athiri afya yako ya kimwili. Ili kuboresha afya yako ya kijamii, kuna mambo machache unaweza kuzingatia. Jambo la kwanza ni kuchagua marafiki sahihi. Marafiki watakaokuwa na upendo na wewe na wenye kukujali. Marafiki watakaokuwa karibu na wewe watakaoweza kukujali pindi huna hali au pindi una changamoto mbalimbali. Jambo la pili ni kushiriki mambo mbalimbali ya kijamii yanayokuvutia. Iwe ni kusaidia watoto yatima, michezo, mazoezi ama kujifunza muziki na kadhalika. Jambo la mwisho ni kukaa mbali na mtu yoyote anayefanya mchakato wa kukufanyia visa ama vitimbi kwa makusudi. Kuwatambua watu hawa na kukaa nao mbali ina msaada mkubwa kwa afya yako ya kiujumla ya kijamii. Hii ndio tafsiri ndefu na pana ya afya bora. Je, wewe unazingatia mambo yote haya?